Habari yako mpenzi msikilizaji, karibu katika mwanzo mzuri wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Ndotoni. Mnamo mwaka 1990 ndani ya Bagamoyo, kijiji cha Mlingotini, katikati ya mwezi wa 4, wakati ambao mvua zilikuwa zikinyesha kwa wingi, mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Munila, wakati huo alikuwa na ujauzito wa miezi 9. Yeye alikuwa akiishi na mumewe almaaruf Habibu. Walijenga nyumba yao pembezoni mwa pwani. Siku moja ya tarehe 10 mwezi wa 4, usiku wa saa 7, alitoroka kwake na kumwacha mumewe amelala. Alielekea maeneo ya baharini. Aliingia ndani ya maji bila ya uoga wowote, huku akiwa katika vazi jeupe, yani shuka jeupe alilojifunika kifuani. Alifika hadi katikati ya maji ya kifua. Ghafla upepo mkali ulivuma baharini, ukiongozana na mawimbi makali. Munila hakuogopa chochote, akazidi kusogea kwenye maji mengi. Alifika mahala akasimama. Cha ajabu, aliinuka juu na kusimama juu ya maji bila ya kuzama. Hapo mwili wake wote ulitoa mionzi mikali. Huku nyuma alipomwacha mumewe, alistuka usingizini na alishangaa kuona hamuoni mke wake. Alitoka kumtafuta huku anaita.
Munira, Munira, Munira.
Alifika sehemu akasimama. Hapo alijionea mwanga mkali unatokea baharini. Alisogea kwa uoga hadi akafika sehemu hapo alimuona mkewe, japo hakumjua kutokana na mwanga mkali uliokuwa ukimulika machoni. Alimuona mtu akiwa amesimama juu ya maji. Habibu aliogopa sana, huku mkewe ambaye alikuwa amesimama naye aligeuka nyuma kutaka kurudi ufukweni. Hapo alimuona mtu akiwa anamtazama, japo naye hakumjua kuwa ni mumewe. Alitembea juu ya maji hadi kufika ufukweni. Ndipo alipokuja kumjua kwamba ni mumewe ambaye amemjua uhalisia wake. Alimsogelea. Wakati huo Habibu moyo wake unaenda mbio, anaogopa sana. Munila alicheka sana na kumwambia, "Sorry mume wangu, sijawahi kukwambia ukweli, ila leo utaujua ukweli wangu kwa kuwa imebidi. Mimi si binadamu wa kawaida. Mimi ni malkia wa bahari. Mimi ni jini. Jina langu kamili naitwa Sayar. Lengo la kuja kwako na kujifanya mwanadamu ni kuhakikisha ninazaa na wewe mtoto wangu wa kijini atakayekuwa na nguvu kuliko jini yeyote, nguvu ambazo zitatoka katika pande mbili, pande ya baba ambaye ni mwanadamu na mama ambaye ni jini. Wakati wangu wa kujifungua umefika mume wangu, na sasa sina budi ya kuondoka kwetu mbali katika bahari kuu ambayo hakuna mwanadamu aliyewahi kufika huko. Nisamehe sana. Baada ya miaka 5 nitakuletea mtoto wako umuone, na kisha atarudi jinini. Kwaheri. Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya hadithi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ndotoni. Karibu katika sehemu ya pili. Je, nini kitaendelea? Endelea kufuatilia. Msimulizi wako ni mimi Umi Kasim. Karibu.